Wa Morocco sio Afrika. Kwenye jiografia ya ramani pale inaonyesha kwamba Morocco iko Afrika, lakini Morocco sio Afrika. Yaani iko kinadharia tu, lakini kwa ground ndio maana wa Morocco kule hata kwenye World Cup hawana washabiki wengi kutoka Afrika. Wao washabiki wanaoshabikia ni kutoka Morocco peke yake, kwa sababu Morocco hajitambulishi kama yeye ni Mwafrika. Akifika Europe ukimuuliza, "Where are you from?" Anakwambia mimi, "Are you an African?" Anakwambia, "No, no, no, I'm from Morocco, not African." Unajua Africa inaonyesha kwamba a black man ndio African. Na sisi huku hata Afrika kuna kipindi Morocco walikuwa wanataka kujitoa kwenye Africa Union, wanasema sisi bwana sisi na ukiangalia ukweli ni kwamba Morocco, maisha ya Morocco yako tofauti na Afrika nyingine, Afrika nchi nyingine za Afrika. Morocco na Spain, ukiwa Morocco Spain unaiona kilomita 30 tunaiona ile pale Spain. Unaweza ukaenda kwa kutembea kwa miguu kilomita 30, lakini sema kuna bahari imetenganisha. Na wananchi wa Morocco wala hawazamii eti kutafuta maisha Ulaya, kwa sababu kuna Morocco ina maisha mazuri kuliko nchi nyingi za East Europe hizi, sijui Moldova, Yugoslavia huko, sijui Kosovo, wapi huku nchi za sijui Belarusi, Uzbekistan, sijui wapi wapi huko vinchi za vya East Europe, huwezi kulinganisha na Morocco. Umeelewa? Kwa hiyo Morocco anaona kujihusisha na hawa black people, hapana, wewe jipeke kwa wazungu huko. Kwa hiyo wanaposema kwamba Morocco sio Afrika, ina make sense, lakini japo unajua Afrika sisi tunakuwaga wanyonge sana, yaani black people tunakuwaga wanyonge sana, tunataka kwamba na sisi kama vile tupendelewe tu, yani tunaonewa onewa, tunaonewa onewa, tunaonewa onewa, onewa, yaani hata mtu mweusi akipigwa buti na mzungu kwenye mpira unasema, "Ah, huyu ameonewa," hmm? Kwa sababu ya kujiona wanyonge. Sasa ukijiona mnyonge lazima uwe mnyonge. We have to work so hard, Africans. Kinachotofautisha maisha ya mwanadamu sio ngozi, sio nywele ndefu, sio kipara, ni lifestyle, lifestyle. Ukiwa maskini unadharaulika, ndio hivyo, yani dunia ndio iko hivyo. Ukiwa maskini unadharaulika, hamna namna. Hata wazungu wala Afrika sisi tu hatudharau kwa sababu sisi we are poor. Tunaomba omba misaada, tunaomba omba tembea na bakuli, tunaomba omba, tunaomba tujengee choo, tunaomba tu elimu, mtuletee madawa ya ukimwi, wakati mapenzi mmefanya wenyewe. Alafu mnaomba dawa Ebola, siri yote huko Afrika kwa sababu ya hatufanyi kazi, hatuzingatii utawala bora, hatuna nini. Ni watu wanaiba hela Afrika wanapeleka Ulaya, watu wanaiba hela huko Afrika wanapeleka Ulaya. Tunajiumiza wenyewe, kila kitu tunacho, kila kitu tunacho. Lakini ukienda Morocco, Morocco ni next level. Acha tu endelee kututenga hivyo hivyo, wala tu, na sisi tuhitaji hata kuwa nao. Sisi tutasonga kwa namna yetu wenyewe tutakavyoweza. Tuache uoga na kuacha kutafuta huruma. Na kutajia vitabu 10. Ukisoma hivyo vitabu 10 utakuwa mbali sana katika maisha yako. Yaani sipati picha utakuwa mbali kiasi gani. Cha kwanza, 48 Laws of Power. Andika hapo 48 Laws of Power, Robert Greene. Kakitafute. Kama haujui utapata wapi, andika professor nitumie. Cha pili, Art of the War, Chinese Military Genius. Andika pembeni hapo. Chinese Military Genius, Art of the War, Sun Tzu. Cha tatu, The Power of Subconscious Mind. Andika hapo haraka haraka, andika, usio mvivu, andika hapo. Cha nne, Think and Grow Rich. Andika hapo haraka haraka. Cha tano, Art of the Deal, Donald J. Trump. Sawa. Cha sita, Rich Dad Poor Dad. Andika haraka haraka hapo, mbona unachelewa chelewa? Cha saba, Richest Man in Babylon. Andika hapo. Cha nane, Psychology of Money. Andika haraka haraka. Cha tisa kinaitwa The Art of Public Speaking. Andika haraka haraka. Cha 10 kinaitwa How to Win Friends and Influencing People. Andika hivyo vitabu, rudia hii video isikilize tena. Kama hujui upate wapi hivyo vitabu, andika professor nitumie. Kama hujui uvipate wapi, andika professor nitumie, nikutumie kwa WhatsApp. Sawa sawa, utanishukuru baadaye. Utanishukuru baadaye. Hivyo nimekuchagulia kati ya vitabu 1,000. Hivyo ndio the best book duniani. Mimi na kila aina ya vitabu ambavyo hata havitakiwi kusomwa, ambavyo hata havitakiwi kuwekwa kwenye library, lakini mimi ninavyo. Sasa usiulize nimepata wapi. Usiulize nimepata wapi. Usiulize nimepata wapi. Andika professor nitumie, nikutumie kwa WhatsApp.
Vitakusaidia sana, vitakusaidia sana kwenye maisha yako huko unakoelekea. Huko mbele ya safari utajua mwenyewe na mke wako, lakini vitakusaidia sana.